Hii ni silsila ya kutaja yale yaliyosema na madhhabu ya Hanabila peke yake na haijasema na madhhabu zingine. Jambo la 53, inda al-Hanabila tabtulu salatu man salla fi mawdu'in maqsubin. Kwa Hanabila inabatilika swala ya yule atakayeswali sehemu ya kupora au thawbin maqsubin, au nguo ya kupora na mfano wake, mfano sehemu ya kuiba au nguo ya kuiba au sehemu ambayo mtu ameipata pasi na haki au nguo ambayo ameipata pasi na haki. Aliman dhakiran, haya imetokea hali ya kuwa anajua na hali ya kuwa mwenye kukumbuka. Wa dalilu almadhhabi fi hadhihi almas'ala qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili ya madhhabu katika haya masala ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amali yoyote ambayo si katika jambo letu la dini ya Kiislamu, basi hilo jambo litakuwa ni lenye kurejeshwa kwake. Wa huwa hadithun sahihun, nayo ni hadithi sahihi. Walianna qiyamahu wa qu'udahu fi dhalika manhiyun anhu, na kwa sababu kusimama kwake na kukaa kwake hilo eneo, hilo jambo limekatazwa, ule ukaaji kwake umekatazwa, usimamaji wake umekatazwa. Falam yumkinu an yakuna mutaqarriban bima huwa asin bihi, kwa haiwezekani kuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho anakuwa ni mwenye kuasi. Maamuran bima huwa manhiyun anhu, akiwa ni mwenye kuamrishwa kwa kile ambacho ni kukatazwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani. Wakadha law hajja bimalin maksubin lam yasih hajjuhu, na vile vile lao atahiji kwa mali ya kupora au kwa mali haramu, haji yake haisihi. Fa in kana jahilan au nasiyan annahu maksubun fa ibadatuhu sahihatun, na ikiwa ni mjinga au ni mwenye kusahau kwamba ibada kwamba mali ambayo anaitumia ni mali ya kupora, yani mfano eneo ambalo anaswalia amepora au nguo ambayo anaswalia amepora, ikiwa amejingika hilo au amesahau hilo, kadhalika atakavyohiji kwa mali ya kupora, lakini ikawa amejingika hilo au akawa amesahau hilo, fa ibadatuhu sahihatun, ibada yake inakuwa ni sahihi, liannahu ghairu athimin idhan, kwa sababu yeye anakuwa si mwenye kupata madhambi wakati huo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hani kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ufiya li ummati anil khata'i wan nisyan ila akhir alhadith, umesamehewa umma wangu yale ambayo wanafanya kwa kukosea na yale ambayo wanafanya kwa kusahau. Na haya masala tofauti na jumhuri ambao wanasema mtu akiswali katika eneo la kupora swala yake inakuwa ni sahihi pamoja na madhambi. Kadhalika ikiwa ataswali katika nguo ya kupora au ya kuiba, swala yake inakuwa ni sahihi pamoja na madhambi. Lakini kwetu sisi swala haisihi. Kadhalika kama tahiji kwa mali ya haramu, mfano mali ya kupora au ya kuiba, haji yake haisihi. Jazakumullahu khairan.